Yo e bwana, kama kawaida unavyojua Kenya vituko haviishi, yani kwa Kenya kwa vituko wao ndio nambari moja, ama pia tunaweza sema Kenya ndio capital city ya Afrika mtazamaji, sababu sio kwa vituko hivi. Hawa jamaa kila kukicha bwana wana visa na visa vyenyewe ni vya vituko. Sasa hivi wameweza kuleta kituko chengine ambacho nakwenda kukizungumzia hapa, na wewe utazidi kunikomentia pale kama jamaa ameweza kufanya kitu sahihi ama ameweza kuzingua. Lakini kabla sijakuelezea kuhusiana na vituko hivi vya Kenya, ningependa uweze kusubscribe. Unaweza kuwa unaangalia pale lakini bado huja subscribe mtazamaji, unazidi kuniangusha. Zidi kusubscribe ili tuzidi kwenda wote katika channel hii ya Umbea Media TV. Bwana, huyu jamaa wa Kenya sasa ameweza kuzua gumzo sana mtandaoni. Ukiona mpaka kila chombo cha habari kinamuongelea, basi jua ameweza kutrendi sana hapa mtandaoni. Ni jamaa fulani ambaye alikuwa anataka kwenda harusini, harusi ya msanii fulani. Kuna msanii fulani Kenya ambaye anajulikana kama vile Prince Indah. Sijui hapa Tanzania watu wengi hawamjui sababu huwa anaimba nyimbo za Kijaluo, yani nyimbo za kabila yake. Sasa hapa Tanzania basi wasanii wanaomjua ni kidogo sana, lakini anajulikana sana huyu jamaa, anajulikana kama vile Prince Indah. Prince Indah ndio alikuwa yuko na harusi. Sasa msanii huyu ambaye anajulikana kama vile Prince Indah alikuwa ameandaa harusi yake kwa ajili ya kwenda kupata chombo chake ama kwa ajili ya kupata jiko lake huyu Prince Indah. Lakini harusi hii ilikuwa inafanyika upande wa Kisumu. Sasa upande wa Kisumu kule, mtazamaji, ndio kulikuwa na harusi ya huyu jamaa ambaye anajulikana kama vile Prince Indah. Sasa huyu mwamba, kuna mwamba mwingine alikuwa anatamani kwenda kwenye hiyo harusi. Lakini hakuwa na tikiti, hakuwa na nauli wala fare. Sasa yule Prince Indah mwenyewe kabla harusi, yani kwa mfano harusi mtazamaji ni wiki ijayo, alafu sasa hivi bwana harusi amekuja kuongea na sisi hapa, lakini amekuja kutumia ndege, na ndege yenyewe ni ile inajulikana kama vile chopa. Chopa inaitwaje hii? Ile ndege ambayo juu ina kitu kama fan hivi. Ile ndege ile sasa ambayo chopa, sio jet, chopa. Nikiongelea kuhusu chopa nadhani nitakuwa unanielewa mtazamaji wangu. Sasa ile chopa ilikuwa imekuja na huyo msanii, alikuwa anaongea na mashabiki zake pale na pia anaongea na watu wa mkoani kwake. Sasa alipomaliza kuondoka pale, jamaa kuna mwamba fulani akataka kuondoka naye, lakini akaambiwa bwana, hawezi ukaondoka na sisi sababu tunaenda mahali ambapo hatutarudi huku leo. Sasa jamaa bwana akaamua kuidandia ile ndege. Kama kwenye thumbnail umeangalia hapo kwenye picha utaona kuna mwamba fulani ameshikilia ndege upande wa juu huku ndege hiyo ikimpeleka. Sasa akaona aidakilie kama ambavyo wewe unaweza ukadakilia gari, ndio huyu mwamba kutoka Kenya ameweza kuidakilia hii ndege, akaishikilia alafu akaweza kuondoka nao. Sasa watu wakaona ni utani ama watu wakaona ni mchezo. Bwana mwamba ndio akawa anasongea hivyo hadi amepaa hadi juu mawinguni kule. Sasa yule dereva akaweza kuambiwa kuna mtu ameshikilia ndege kwa chuma huku na utamwangusha vibaya na atazidi kuumia ama atapoteza maisha. Sasa yule rubani akaamua aiweze kushukisha ndege ile kwa kiwanja kilichokuwa karibu hapo, shamba tu, hata sio kiwanja cha ndege, yani kwa shamba lililokuwa karibu hapo. Mtazamaji, unajua ile helikopta ambayo ndio inajulikana kama vile chopa inaweza kusimama mahali popote, bora tu kuna nyasi. Si kama hizi zingine ikisimama mahali popote inaweza ikalipuka, lakini ile helikopta inaweza ikasimama pahali popote. Sasa ikaweza kumsimamisha huyu jamaa kwenye kiwanja kilichokuwa kiko karibu, ama pia kwenye shamba lililokuwa liko karibu hapo. Jamaa hakuwa amefika mbali, akashukishwa hapo, akaambiwa wewe acha utani wako, utapoteza maisha.
Lakini jamaa hakuwa na nia mbaya, alikuwa anataka tu kwenda harusini, lakini nauli ndio hana. E bwana, nadhani umeweza kusikia kisa chenyewe hicho cha huyu mwamba wa Kenya. Niulize tu wewe, unaweza ukafanya ukahatarisha maisha yako kwa ajili ya harusi ya msanii ambaye unamkubali? E bwana, kama unaweza niwekee comment yako pale kupitia comment section ya Umbea Media TV. Ama kama wewe huwezi, basi kapate kundondoshea comment yako vile vile, unaambie bwana, mimi siwezi. Kama unaona pia mwamba kitendo alichokifanya na kitu sahihi, basi nidondoshee comment unaambie bwana, ni kitu sahihi. Ila kama unaona mwamba aliweza kuzengua kinomanoma hapo, sababu ingekuwaje angefariki dunia, ingekuwa ni mambo mengine. Kama unaona kuwa mwamba kazengua, basi dondosha comment yako kupitia comment section ya Umbea Media TV. Alafu usahau kusubscribe ili uzidi kupata taarifa zingine.